Zangu, mazungumzo yetu ya leo tutaangalia maneno ambayo anayazungumza Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Maneno hayo aliyazungumza wakati anatafsiri Suratul Mutaffifin. Maneno haya, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ni maneno ambayo yanaangazia katika sekta ama upande wa muasharati zawjia, maisha ya wanandoa. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunakwenda kuangalia maneno haya ili ikawe ni zinduo, lakini pia azingatie kila ambaye Allah tabaraka wa taala amemjalia neema hii ya kuwa ndani ya ndoa. Lakini pia maneno haya yakawe ni semina elekezi ama mwongozo kwa kila ambaye yuko njiani kulielekea jambo hili la ndoa. Lakini yule ambaye pengine bado hajawa hata mpango wa kuingia katika ndoa, basi haya maneno ambayo tunaenda kuyaangalia yakawe ni faida kubwa kwake. Ikifikia tayari sasa anaelekea katika jambo la ndoa, basi ahakikishe anayazingatia na kuyafanyia kazi haya ambayo tunaenda kuyaangalia. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo katika migogoro mingi sana ambayo inaletwa kwa mashehe zetu, inaletwa kwa wanazuoni, ni migogoro ya ndoa. Kwa nini migogoro ya ndoa? Kwa sababu kuna mengi ndani yake ambayo ni mapungufu. Watu wameingia ndani ya ndoa bila ya kuwa na elimu, lakini ambao walikuwa na elimu wanajisahau ndani ya ndoa zao. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, yaqul al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen, anasema katika maneno yake mwanazuoni huyu anasema, azawju yuridu min zawjatihi an yutiyahu haqqahu bikamilihi wala tatahawanu fi shay'in min haqqihi lakinahu inda adai haqqiha yatahawanu wala yu'tiha alladhi laha. Katika maisha ya kawaida, katika maisha ya ndoa, na hivi ndivyo ilivyo, unamkuta mwanaume yupo ndani ya ndoa, anachozingatia bali yuko makini zaidi kwa mke wake kutaka ampatie haki zake. Waume wengi leo hii wanataka wapewe haki zao na wake zao, tena haki kwa ukamilifu, wala si vibaya hilo, katika haki ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwajibisha kwa wanawake kuwafanyia waume zao. Lakini jambo liko kinyume, mume huyu ambaye anashupalia na yuko makini sana katika kuhakikisha mke wake anampatia haki zake, yeye yatahawanu, yeye anazembea, wala hampi haki ambazo mke yule.